Bwana, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Wizo wa Watu, Rais wa Nyachu. Nishakwambia kwenye msimu huu wa 2025 tutaanza na changamoto kutoka Chunya. Tutaka tujifunze Chunya kuna changamoto gani ambazo zimekuwa ni changamoto kubwa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari za kazi?
Nzuri kabisa.
Sijui unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Veronica Eni Mwafiera.
Kabila gani?
Mimi Mundali.
Ah, Mndali. Ukaamua utoke Undalini
Ta maisha.
For first time unakuja Chunya, ulikutana na changamoto gani?
Wakati nakuja, ya kwanza kabisa ilikuwa maji.
Yeah, okay.
Maji tumepata shida sana na mpaka sasa hivi tunapata shida kwa ajili ya maji.
Okay.
Changamoto ya pili zaidi ni kwa ajili ya soko lalo linatusumbua sana, maana nimefika hapa mimi soko hamna, na mpaka sasa hivi bado tunasumbuliwa na soko.
Ah, okay. Kwa hiyo labda ungekuwa unaiomba serikali iweke soko liwe vizuri.
Ndio maana yangu yani kabisa, yani watutafutie sehemu ya soko ambayo watujengee soko zuri ili na sisi, maana ni changamoto ambayo inatusumbua, tunalipia kwenye vibanda hapa.
Ah, okay.
Lakini tukipata soko letu itakuwa ni vizuri tukipata soko la kutusaidia.
Yeah, okay.
Cha pili ndio maji ambayo nasema mimi maji, yani tunapata shida sana.
Hapa sokoni unafanya biashara gani?
Nauza ndizi na matoke hapa na tu biashara mbalimbali.
Okay. Kwa changamoto kubwa ni maji ambayo kwa upande wa Chunya inasumbua, lakini pia soko.
Pia soko. Alafu la pili na barabara ya kwenda huku kwenda tukitaka tuende kuwa tupeleke biashara huko Itumbi, barabara inatusumbua.
Okay.
Kuna mashimo mengi sana. Kwa hiyo tuna shida, hata barabara inatusumbua sana.
Yeah, okay.
Ni vitu ambavyo vinatutesa kwa kweli huko.
Ukikutana na mbunge utamwambia nini?
Mimi cha kwanza ni kumwambia kuwa bwana tusaidie soko, tusaidie maji, tusaidie barabara.
Okay. Haya, kitu kingine ambacho nataka nikuulize, kwa maisha ya mkoa mwingine na mikoa mingine ambayo iko nje na Mbeya, tuseme tu na wilaya ya uchimbaji hii ya Chunya na wilaya zingine ambazo zinafanya biashara labda na kilimo, utofauti ukoje kati ya wachimbaji, maisha ya sehemu ya uchimbaji na maisha ya sehemu ya wafanyabiashara na wakulima, utofauti wake ukoje?
Kwa kweli utofauti sijauona kwa sababu hapa kuna wakulima, kuna wachimbaji. Vyote tunashirikiana navyo. Wachimbaji wanatusaidia, wakipata hela ndio wanakuja kununua vitu vyetu.
Yeah, okay.
Na wakulima nao wakilima tunapata vyakula kwa bei nzuri.
Okay.
Vyote vipo.
Basi sisi tunashukuru sana mama kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki.
Nashukuru na Mungu awabariki kwa mimi kunikumbuka mzee kabisa, kwa nizungumze nikasikiwa hata huko juu.
Bwana, nimekuambia mimi kama ni rais wa Nyachu, nadhani bunge utaiona hii clip, kwa hiyo itakuwa sawa. Kwa hiyo changamoto Chunya tunazo nyingi sana, lakini hizi ni baadhi ya changamoto ambazo sisi wanachunya tunazipitia sisi sote. Kwa hiyo tunaomba ulishike hilo ili iwe poa zaidi. Hapa ni sokoni Matundasi, ni soko ambalo unaona kama unaweza kuwaonyesha kameramani, soko ambalo watu wanaendelea kufanya zao biashara, lakini pia wanahitaji soko zuri ambalo litakuwa limeimarika, hata ikija mvua isiweze kuzuru vitu vingine. Kwa hiyo mimi nikwambie, mimi ni rais wa Nyachu, mimi naitwa Wizo wa Watu na hii ni Ambwene Media. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila kitu kiwe sawa sawa. Nilikuwa napiga story tu, hizi ni story tu.